Kuna matumaini?
Ni pigo, wajua sasa pia mimi pasi nakuwa mhakiki wa soka kama shabiki wa Chelsea, wajua saizi nazungumza Kijerumani, manake nasikia ukizungumza Kiswahili kama anavyofanya naitwa chokora.
Naam. Naam.
Lakini yote tisa ni kwamba wengi walitarajia kwamba wengi walikuwa wanatarajia kwamba angalau ilikuwa ni siku ya mende kuangusha kabati, lakini ikawa ndivyo sivyo. Chelsea walionyesha mchezo mzuri kipindi cha kwanza nadhani, lakini kuna masiara ambayo Frank Lampard ambaye aliweza kufanya kama mkufunzi. Nadhani kuanzisha mchezaji Mason Mount pia ilikuwa ni tatizo, maanake ligi ya mabingwa inataka wachezaji ambao wako na uzoefu kidogo, na ukiangalia jinsi ambavyo aliweza kupanga hicho kikosi kulikuwa na matatizo kidogo, japo alicheza vizuri katika kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili kumtoa Olivier Giroud na kumwingisha Tammy Abraham ilikuwa ni pigo kubwa.
Kumleta Tammy Abraham.
Nadhani ni kama walikuwa wanacheza wachezaji 10 pasi na Marcos Alonso kuweza kupata kadi nyekundu.
Naam.
Kwa hivyo binafsi naweza sema kwamba ni safari ya Chelsea imeweza kutamatika katika ligi ya mabingwa.
Hakuna matumaini.
Hamna matumaini.
Naam.
Nadhani wakirejea wakienda Ujerumani kucheza mechi ya raundi ya pili, nadhani itakuwa ni kuheshimu tu ile ratiba ya FIFA.
Kuweza kumleta yule mchezaji Caballero. Tumemwona weekend iliyopita akianza dhidi ya Spurs na akapata ushindi.
Naam.
Jana akafunga mabao matatu. Kipindi cha kwanza alikuwa na matokeo mazuri. Mechi wengi wakasema kwamba huyu ndiye ataisaidia timu ya Chelsea. Ulikuwa unatarajia kwamba Caballero ataingia mbele ya mchezaji Kepa?
Naam. Naam, nilitarajia Frank Lampard angemwanzisha mchumani, manake Kepa ni kijana ni mchezaji mdogo japo kima chake kiko juu kidogo, lakini hana ule uzoefu kama alivyo Caballero.
Naam.
Kwa hivyo kumwanzisha pia nadhani jambo ambalo liliweza kufanya Chelsea kuweza kuadhibiwa ni kipindi cha pili kidogo. Munich waliingia uwanjani wakijua kwamba wajua Chelsea wameziba sana katika kipindi cha kwanza. Kwa hivyo ilifaa wafunge mabao ya mapema. Ndiposa uliona Gnabry, mchezaji ambayo mtoto wa mwalimu anampenda sana huyu, manake amekuwa Arsenal, alifunga mabao chini ya dakika kama 3 hivi, mabao mawili, ikakufisha morali timu ya Chelsea.
Naam. Naam. Unaona kwamba timu ya Chelsea kufungwa mabao matatu ni mabao mengi ambayo wameweza kufungwa katika michuano ya klabu bingwa bara Ulaya. Mabao matatu nyumbani. Wamefungwa na timu ya Bayern Munich. Tarajie nini kutoka kwa Frank Lampard? Amepoteza na kwa ligi sasa hivi unaangalia kwamba wanawania ile nafasi ya 4 na 5. Tarajie nini kutoka kwa vijana wa Chelsea? Na je, kuna matumaini ya kwamba anaweza enda Ujerumani wamfunge mabao 4?
Labda tu kwa upande wangu naweza sema kwamba Frank Lampard kuanzia kule nyuma alipoteza umakinifu kumwanzisha jinsi wenzangu wamesema Willy Caballero pale, kumwacha Kepa nje.
Naam. Naam.
Yes, Kepa amekuwa akifanya akuwa na makosa hapo na pale, lakini kwa maoni yangu mimi naona kwamba angemwanzisha Kepa pale.
Naam.
Kuja kuangalia safu ya katikati, ukosefu wa N'Golo Kante pale umewasababishia masiara sana, unaona.
Naam. Naam.
Yeah, so kwa maoni yangu Frank Lampard kikosi chake hakukipanga vizuri.
Naam. Naam.
Yeah.
Tukimalizia masuala ya timu ya Chelsea, unaona kwamba timu ya Chelsea kuweza kufungwa, je, walimkosa N'Golo Kante safu ya katikati?
Wajua wanakuambia kwamba kuna yule mchezaji nitamuita N'Golo Kante, nitamuita kama kisiki fulani, kisiki kwa maana kwamba akiwa pale yule kumpita tumemzoea kwamba ni nadra sana, ni ngumu sana, na anapokuwa pale katikati kuna ule ushawishi ambao analeta kwenye kikosi na wale wachezaji wenzake angalau wanajihisi nyumbani.
Naam.
Kwa hivyo kidogo ile jeraha la kumkosesha yeye kuwa pale kwa asilimia kubwa ilikuwa ni pigo sana kwa hawa Chelsea, na nitakwambia kwamba bila wasiwasi kwamba angalikuwa pale basi matokeo haya pengine tungetarajia matokeo ambayo ni tofauti na yale ambayo tuliweza kuyapata jana.
Kuna matumaini? Kuna matumaini kwa timu ya Chelsea, na ukizingatia ya kwamba wanaenda Ujerumani na uangalia kwamba na imani ya kwamba wewe ni shabiki wa timu ya Arsenal. Mchezaji Gnabry kuweza kurudi kufunga timu ya Tottenham Hotspur, kurudi kufunga timu ya Chelsea.
Inauma.
Mechi mbili ameweza kurejea msimu huu, amefunga mabao 5 na amefunga azidi wenyu, jirani wenyu, Tottenham na Chelsea mabao 5. Mnashuhudia kwamba mliweza kumwachia mchezaji huyu kuweza kuondoka?
Kidogo Arsene Wenger kama kuna kitu ambacho alikosea ni kumwachilia mchezaji Serge Gnabry, manake umeangalia anavyokuwa anatamba, na hivyo basi angalikuwa pale Arsenal kidogo kwa asilimia kubwa, manake pale tunawakosa wale ambao wakufunga pale.
Naam.
Sisemi walioko hawana uzoefu, lakini angalikuwepo basi pengine hata wale ambapo tuko kama timu ya Arsenal hatungekuwa pale.
Naam. Naam, mtazamaji, kumbuka kwamba ukiwa na swali, niko na wahakiki Naona kwamba wanatema madini. Nambari ya ujumbe ni 21144, na unaweza tuma, nitaweza kuuliza na wataweza kujibu. Tuangalie, tuingie katika uwanja wa San Paulo. Labda wazo lako la mwisho kuhusiana na Chelsea na timu ya Bayern Munich, mchezaji Lewandowski, kwa mtazamo wako ulimuonaje?
Ni mchezaji ambaye kuna miaka imeenda, lakini ana tajriba bado anatamba.
Miaka imeenda, lakini
Kuna vijana ambao wanampatia nafasi ya kuweza kumpatia zile mpira za kuweza angalau kufunga bao, na ukiangalia ushirikiano wake na Mula, angalia.
naam, anaweza wasumbua timu ya Chelsea ukizingatia kwamba ule mchezaji Jorginho mkondo wa pili atakosa, mchezaji Marcos Alonso mkondo wa pili atakosa, pengine Kante atakuwa amerejea.
Naam, Kante anaweza kuwa amerejea, lakini kumbuka tunaweza kucheza ugenini na kule mashabiki wa nyumbani. Kama nilivyosema tu awali ni kwamba tu Chelsea watakuwa wanaheshimu ile kalenda ya FIFA kwenda kucheza mechi ya marudiano, lakini sidhani kama watakuwa na ile motisha kuweza kuadhibu hawa.
Naam. Naam.
Japo Frank Lampard amecheza wakati huo dhidi ya Ujerumani waliweza kushinda. Sasa hizi kama mkufunzi nadhani kuchezesha kina Mason Mount pamoja na Tammy Abraham, hao ni wachezaji ambao wametoka daraja la kwanza kule nchini Uingereza Championship, hawana ile nguvu ya kuweza kuadhibu Bayern Munich.
Naam, naam.
Kwa hivyo tuheshimu tu kalenda.
Na mtazamaji, ukisikia kwamba mwenzangu John Makali akitema ya kama akisema kwamba pengine ni shabiki wa timu ya Chelsea na imani ya kwamba sema kwamba tunge na maana ya kwamba ni shabiki wa timu ya Chelsea. Tuangazie katika uwanja wa San Paulo. Tuanze na kwako. Barcelona kuweza kutoka 1-1 na timu ya Napoli. Unatarajia kwamba Napoli wataweza kumfunga Barcelona ama Barcelona wataweza kumfunga ule Napoli?
Ukiangalia Napoli wamekuwa haswa pale nyumbani wamekuwa wakishinda mechi zao zaidi.
Naam.
Ukiangalia kwa historia ya Champions League zilizopita imekuwa nadra sana wao kufungwa pale nyumbani, unaona.
Naam.
Barcelona kuingia pale Napoli kupata sare ilikuwa jambo lingine la maana sana, kuzingatia kwamba yes, hawana mtu kama Luis Suarez pale mbele, lakini waliweza kuingia pale wakaweza kutoa point moja pale, which means that wakirudi Camp Nou kule watakuwa na ile backup ya mashabiki, unaona.
Naam. Naam.
So ile kupata ushindi itakuwa rahisi.
Mtoto wa mwalimu.
Naam.
Unaona ya kwamba Barcelona Antonio Griezmann kawapatia bao la ugenini. Inamaanisha nini kwa timu ya Barcelona?
Kidogo nitasema kwamba matokeo yale kwa asilimia kubwa yanafaidi sana huyu Barcelona. Labda uangalie misimu miwili iliyopita hawa Barcelona kidogo wamekuwa wakitolewa haswa kwa wakati ambao tunawataraji kwamba waweze kufanya kweli.
Naam.
Mechi ya jana ilitarajiwa kwamba Napoli wangeweza kutamba zaidi yao, manake ile home advantage. Lakini kidogo Antonio Griezmann angalau akafufua matumaini ya hawa Barcelona kwa kusawazisha. Nitakwambia hivi kwamba mechi ya mkondo wa pili itakuwa basi ni angalau utakuwa tunangoja kuona hawa Barcelona kuna kipi ambacho ni kipi watakuwa wanaleta pale, maanake kidogo angalau wako na ile away goal. Hivyo basi hiyo angalau itakuwa inashawishi waweze kufanya kweli na kuhakikisha kwamba ili kombe msimu huu basi wanaweza kulitua.
Naam, kadi nyekundu kwa mchezaji Arturo Vidal. Unaona kwamba ni pigo kwa timu ya Barcelona?
Ni pigo manake ni mchezaji mzuri katika safu ya kati, lakini kama alivyosema Collins Nyaribo, mechi ya marudio pale Camp Nou itakuwa ni kufa dereva kufa makanga, yani itakuwa ni kujituma zaidi kwa timu zote mbili, lakini nafasi kubwa wanayo hawa Barcelona kuweza kuibuka washindi, manake wanacheza nyumbani pia, na ukiangalia historia yao pale Camp Nou nadhani ni nadra sana kupata timu ambayo itakwenda pale na iweze kupata ushindi.
Naam. Kwa timu zote mbili.
Angalia msimu jana Liverpool iliweza kuadhibiwa pale ugenini. Ukienda ugenini kidogo wanakuwa na matatizo, lakini ugenini wameshamaliza, angalau wametoka na alama moja. Je, kurejea pale hivyo Camp Nou itakuwa ni vipi? Lionel Messi atakuwa ni mchawi, yani wajua akifika pale mabao anaweza kufunga matano wakati wowote. Unapata Messi amekuwa nje, amekuwa kama tuseme mechi tano hivi hajaweza kufunga, lakini ikifika ligi ya mabingwa basi anajituma zaidi. Kwa hivyo nitapatia ushindi wakirejea Camp Nou.
Naam, nirejee kwako mtoto wa mwalimu na Nyaribo. Unaona kwamba je, ni mwaka wa Ujerumani kuweza kutamba, taifa la Ujerumani, timu ya kutoka taifa la Ujerumani kuweza kutamba, ukizingatia ya kwamba timu zote kwa maana Borussia Dortmund iliweza kumfunga ule PSG mabao 2-1. Leipzig wakaweza kumpiga Tottenham Hotspur bao 1. Jana tumeona ya kwamba timu ya Chelsea wameweza kurindima mabao 3 na timu ya Bayern Munich. Kwa Europa League unaona ya kwamba timu ya Bayer Leverkusen ilimfunga Porto mabao 2-1. Timu ya Frankfurt ikaweza kumpiga huyu Salzburg mabao 4-1, na ile timu ya Wolfsburg ikipiga timu ya Malmo mabao 2-1. Unaona kwamba timu zote za Ujerumani kwa mkondo wa kwanza ndani ya klabu bingwa Michuano ya klabu bingwa bara Ulaya zote, Champions League na Europa League, naona kwamba timu zote zimeshinda. Ni mwaka wa Ujerumani kutamba?
Nafikiri wakati huu na ulivyosema ni mwaka wao kuweza kutamba, na itakuwa ajabu sana nisipoona labda nisipoona timu ya kutoka Ujerumani kwenye fainali. Manake ulivyoona wanavyojituma msimu huu, basi ni ishara tosha kwamba wako tayari kwa kombe hili, na kidogo basi wasipokuwa kwenye hii fainali wengi tutashtuka sana.
Naam.
Lakini tukiangalia takwimu Collins, na nadhani timu za Uhispania pamoja na ligi kuu Uingereza ndizo zimekuwa zimefanya kweli, zimekuwa zinashamiri katika hata mwaka jana ukiangalia ni Chelsea wanabeba, inakuwa kidogo ni Manchester United.
Naam. Kweli hata mwaka jana. Naam. Hata mwaka jana Chelsea wamekutana na Arsenal finali ya Champions League ya Europa League, na Tottenham wakakutana na timu ya Liverpool ndani ya Champions League.
Finali kwa ni bila shaka. Kwa hivyo tusitupilie mbali historia kidogo, maanake lazima tuiheshimu.
Lakini taifa la Uingereza unaona kwamba mechi ya kwanza Tottenham kapoteza, mechi ya pili Chelsea amepoteza, leo hii Man City anacheza ugenini Madrid. Kuna matumaini ya kutoka timu ya kutoka Uingereza.
Wajua matumaini watafika, nadhani watasonga kutoka awamu ya 16 watavuka, lakini kidogo kuibuka washindi hapo hivyo kidogo nitapinga, manake kuna tatizo. Kuna timu kama vile Barcelona, kuna Manchester City hawajaweza kucheza.
Naam.
Unajua Pep Guardiola ana ule uzoefu.
Unaona kwamba taifa la Ujerumani, timu za kutoka Ujerumani hazitafika finali. Ndio mtazamo wako.
Kuna timu moja inaweza fika, Bayern Munich wanaweza kufika.
Gani? Wanaweza.
Manake nilimsikia Kovacic akizungumza akisema kwamba kidogo ligi ya Ujerumani na ile ya Uingereza kuna huwezi linganisha, na akasema kwamba Bayern Munich wangekuwa ni wenye kutulia sana katika mechi ya jana usiku, lakini kawa ndivyo sivyo.
Na uwezi linganisha. Naam.
Kwa hivyo Bayern Munich ina uhakika wanaweza fika finali.
Naam. Naam, tuweze kusonga mbele kidogo tuangalie kwamba ratiba leo hii tuanze na uwanja wa Santiago Bernabeu. Man City anaingia katika uwanja ule wa Santiago Bernabeu. Man City matumaini yake kuweza kushinda timu ya Real Madrid yako wapi?
Labda tu nikisema kwamba Manchester City kwenda pale kumshinda Real Madrid itakuwa ni mtihani mwingine mgumu sana. Ukiangalia kwamba mechi karibu nne kazi ya kukosea tano nne pale, Real Madrid wamekuwa wakimlabua huyu Manchester City.
Naam. Naam. Man City.
Labda tu tukiondoa hii the recent one ambapo ilikuwa I think ilikuwa ya la hii ambao walipiga Manchester City walimpiga Real manne, ilikuwa kikombe gani hapa I think.
Naam. Bao moja. Naam. Naam. Naam.
So mi kwangu nafikiria mpangilio wa Real Madrid pale mbele safu ya ushambulizi, licha ya kwamba Cristiano yes aliondoka, lakini pale Benzema pale atakuwa naona kwamba atafanya kweli pale.
Naam. Unaona kwamba atafanya kweli?
Manchester City ukiangalia mentally side they are not stable considering that yes
Naam. Naam.
kwa ukiangalia kwamba yes wana face ile ban unaona, so wana ile mentality wakienda pale wanasema licha tukishinda maybe last season hatutakuwa huko hivyo, unaona.
Naam. Naam. Na mtazamo ya kwamba Madrid atashinda Man City leo hii usiku.
Madrid anaweza mshinda Man City hiyo.
Na tukuje kwako, unaona kwamba mara ya mwisho timu hizi mbili kukutana, timu ya Real Madrid ilinyuka Man City bao 1 na Madrid ilienda fainali, wakakutana timu ya Atletico Madrid na wakabeba. Leo hii Pep Guardiola alikuwa mchezaji wa timu ya Barcelona, kwa mchezaji wa timu ya Hispania, ya taifa ya Hispania, akakuwa meneja wa timu ya Barcelona. Leo hii anarejea katika uwanja wa Camp Nou, ambaye wengi wanasema kwamba Barcelona, unajua historia ambayo ipo kati ya Barcelona na timu ya Real Madrid. Leo hii anarejea na timu ya Man City. Matumaini ya kuweza kupata ushindi ndani ya uwanja huu, ukizingatia walicheza na mchezaji Zinedine Zidane, mmoja akiwa Barcelona, mwingine akiwa Real Madrid. Leo hii wanakutana. Matumaini ya Man City kutoa ushindi ndani ya Santiago Bernabeu.
Tuambizane ukweli, klabu ya Man City kidogo ukiangazia historia haijakuwa na historia nzuri katika kombe bingwa barani Ulaya.
Naam.
Lakini nitakwambia kwamba haitakuwa ni mechi ya lele mama, manake ukiangalia ukirudi ligi kuu nchini Uingereza tushampa Liverpool yule. Hivyo basi ina maana kwamba kidogo City hawanii ile kombe, na pengine Pep Guardiola atataka kuonyesha ule umahiri kwa angalau kuja kujituma kwenye ile kombe, lakini mechi yenyewe itakuwa ni nzito tena sana.
Naam.
Pep Guardiola ana uzoefu, anajua kule Real Madrid vile ambavyo wanacheza mchezo kwao.
Amekuwa pale Barcelona tumeweza kuona hivyo basi kidogo anajua mechi ya kwa amewasoma, lakini hii mechi haitakuwa ni rahisi. Tuangazie kwamba huyu Eden Hazard ako na jeraha, hatakuwepo pale.
Hakuna jeraha. Naam.
Kisha ukikuja uangalie City hapa kidogo, wanatoka wanakuja na ile wakuja na ile imaya kuhakikisha kwamba kidogo ligi kuu tushapoteza. Sasa sisi tunaingia hapa lazima tufe na ili kombe. Waelewa wenzao Liverpool walishachukua mwaka jana, hivyo nao sasa wanataka kudhihirisha kwamba hata sisi tunaweza.
Tutafanya kweli.
Kwa hivyo haitakuwa ni mechi rahisi sana, na yule ambaye atakuwa amesimama vizuri, basi leo bahati itakuwa inamwangukia.
Ataibuka na ushindi. Na unaona kwamba timu ya Man City waliweza kupata ushindi mwishoni mwa weekend wakiweza kuishinda timu ya Leicester bao 1 kifungwa na mchezaji Jesus Gabriel. Unaona kwa upande mwingine timu ya Real Madrid ilipoteza mikononi mwa Levante bao 1-0. Zingatia kwamba Man City wako na fainali wanacheza siku ya Jumapili dhidi ya timu ya Aston Villa ndani ya Carabao. Je, matumaini ya Man City kushinda ama ataangalia ile fainali aone ya kwamba Champions League kuna mkondo wa pili?
Nadhani wajua Waswahili wanasema kwamba bahari shwari haiwezi kutoa mwana maji stadi.
Naam.
Hii ina maana kwamba wajua saizi Man City inapigwa na mawimbi sana. Ukiangalia kwamba ile amezungumzia kwamba amepigwa marufuku na kushiriki mechi za ligi ya mabingwa barani Ulaya kwa miaka miwili. Nadhani ni jambo ambalo litakuwa linamsukuma sana huyu mkufunzi Pep Guardiola kuweza kuwapa nguvu wachezaji wake, hasa kuweza kuiadhibu hii Real Madrid ambayo pia kwa upande mwingine inakumbwa na mawimbi, wachezaji wao kidogo wana majeruhi. Ukiangalia alivyomgusia huyu Eden Hazard ambaye aliletwa kuweza kuziba ile pengo ambayo iliachwa na mchezaji Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Na ukiangalia pia taarifa, kwa mujibu wa taarifa ambazo zinatokea kule bara Ulaya zinasema kwamba huenda akakawa nje kwa msimu wote.
Hispania.
Kwa hivyo nadhani ni pigo kwa Real Madrid na nafasi kubwa itaendea hawa Manchester City kuweza kuibuka washindi. Ukizingatia kama kauli ambayo alisema kwamba Pep Guardiola amekuwa Uhispania, amekufunzi Barcelona, ameweza kucheza kule, anaelewa kwamba ile ligi ya Uhispania iko vipi. Kwa hivyo nadhani nitampa asilimia kubwa sana huyu hawa Manchester City kuweza kujituma angalau waweze kuibuka washindi. Ukiangalia hasa kwamba pia jambo lingine ambalo naweza sema ni kwamba wajua kama wamepigwa marufuku, itabidi wamejituma angalau waweze kutoka na hili taji, maanake msimu jana liliweza kuponyoka, Liverpool iliweza kuondoka nalo.
Naam.
Msimu huu nadhani itakuwa ni zamu yake Pep Guardiola kuweza kuibuka nayo.
Naam, mtazamaji, kama umekuwa makini, umesikia kwamba mwenzangu Ephantus hapa amepiga jezi yake ya timu ya Manchester City, lakini anasema kwamba Real Madrid itashinda. Na mwenye amepiga jezi ya timu ya Real Madrid anasema kwamba Man City itapata ushindi.
Yeah.
Balaa.
Hayo ni mengi. Haya, na tuangazie kwamba Juventus. Sijui mwenzangu yeye na Juventus yake sijui atasema kwamba watapoteza. Tuanze na Juventus. Juventus waliweza kuwasajili wachezaji wengi, wakamleta yule mchezaji Rabiot, wakamleta mchezaji yule Matthijs de Ligt kutoka timu ya Ajax, wakampata mchezaji Ramsey kutoka timu ya Arsenal, wachezaji wengi. Iweni akatoka Chelsea, alikuwa mkopo akarejea. Matumaini ya Juventus kufanya kweli msimu huu, ukizingatia wako na mchezaji kama Cristiano Ronaldo, yako wapi?
Nafurahi ulivyomtaja mchezaji Rambo, Aaron Ramsey.
Naam.
Inakupa raha.
Yeah.
Naam.
Inanipa raha sana. Sitoficha hilo, lakini achilia mbali Ramsey.
Naam.
Kidogo nahisi kwamba Juventus kama nilivyotia jezi hapa, nitakwambia kwamba nataraji kwamba vile vile watakuwa wanafanya vizuri na kuweza kushinda, manake kuna Cristiano Ronaldo pale, tunamjua huyo ni mchawi na ana uzoefu wa hili kombe.
Naam. Watapata ushindi. Naam.
Hivyo basi kidogo nahisi kwamba Juventus watakuwa wanatamba hata zaidi na kuandikisha ushindi.
Unaona kwamba Juventus watapata ushindi.
Mm.
Mtazamo wako, Juventus wako ugenini, taifa la Ufaransa. Wengi kupata ni nadra timu kuweza kwenda katika taifa la Ufaransa kuweza kupata ushindi. Lakini ukiangazia timu ya Lyon wamempoteza yule mchezaji Memphis Depay ambaye alitokea timu ya Manchester United akiingia. Ni pengine ni pigo kwa upande wa timu ya Olympique Lyon. Lakini matumaini ya Juventus kuweza kupata ushindi wakiwa ugenini yamo wapi?
Labda tu kwa upande wangu naweza sema kwamba huyu kocha wa Juventus Sarri atakuwa anawania ile kujaribu kulichukua kombe hili.
Naam, Sali.
Naenda kwamba kwa historia yake hajawahi libeba kombe hili. So uwepo wa the likes of Ramsey pale katikati, anafurahia kwamba weekend iliyopita walimwanzisha na kama sijakosea sana aliweza kufunga bao if I'm not wrong.
Naam. Naam.
Yeah. So kwa maoni yangu naona kwamba uwepo wa wachezaji kama hao utawasaidia Juventus kuweza kusonga, though itakuwa ngumu pale pale France, but Juventus wako na the upper hand.
Naam. Hapa kuweza kupata ushindi. Naam, niweze kuangazia ujumbe ndogo hapa SMS. Naona kwamba kuna moja imeweza kutuma hapa. Derek, naam, kuna Derek alikuwa anasema, naam, acha nitafute. Derek anasema kwamba yeye anapigia timu ya Man City kuweza kupata ushindi katika mechi ya Real Madrid. Kuna Clifford Apongo ambaye anasema kwamba pengine msimu wa timu ya Barcelona licha kwamba kupata ushindi. Nikuje kwako, timu mbili Lyon wakutana na timu ya Juventus. Mara ya mwisho kukutana timu ya Juventus iliweza kuishinda timu ya Lyon bao 1. Unaona kwamba wakiwa ugenini, lakini wakati walirudi nyumbani Turin, walienda sare. Tarajia kwamba leo hii watapata ushindi wakirejea nyumbani tena watoke sare ama mambo yatageuka?
Mwanzo nitaangazia matokeo ya timu hizi zote mbili. Katika mechi za awali timu zote hazijakuwa na matokeo mazuri. Japo wengi wamepigia upato Juventus kuweza kushamiri, maanake ukiangalia wana wachezaji ambao wako na uzoefu mkubwa, wana wachezaji ambao wameweza kushiriki ligi ya mabingwa kwa muda. Lakini pia kwa upande mwingine ukiangalia kuna Lyon kidogo na wachezaji takriban watano ambao wameweza kupata majeruhi na wako katika watakuwa wanachezeshwa. Umemtaja Memphis, kuna Kone, kuna wachezaji takriban watano ambao watakuwa katika kikosi hicho.
Naam.
Hiyo ni pigo kwa timu hiyo, maanake ni wachezaji ambao wametegemewa sana. Upande mwingine pia Juventus hawana Douglas Costa hapo mkekani, lakini sidhani kama ushawishi wake katika timu itakuwa, maanake yuko Cristiano, wengi wanamwamini akiwa pale uwanjani, angalau anawapa motisha wenzake.
Naam.
Kwa hivyo asilimia kubwa itaendea Juventus kuweza kutoka na ushindi kule wakisafiri kuelekea Ufaransa.
Naam, kuna segment hapa tunakuanga nayo ama there is a segment we normally predict the scoring. Correct score. Taanza na wewe. Man City na Real Madrid. Correct score.
Man City, Real Madrid.
Naam.
Nitampa City 2-1.
2-1. Man City Real Madrid.
Nampa Real 3-1.
Real 3-1. Man City Real Madrid.
2-1 Man City.
Man City. Mtazamo sawa na Wanyaribo.
Na mtoto mwalimu.
Na Juventus Lyon.
Juventus matatu.
3 0.
0-0.
Juventus 2-0.
Sare ya 1-1.
Na tuangazie sare ya 1-1. Na okay.
Ngumu sana Ufaransa.
Na tuangazia kwamba kuna mechi ambayo iliweza kucheza siku ya Jumatatu. Tuliangazia timu ya Liverpool wakicheza na timu ya West Ham. Liverpool, naona kwamba mwelekezi wangu anaulizia kwamba pengine kuna mtu ambaye anaweza msimamisha timu ya Liverpool ama kwamba watatua ligi kama hawajaweza kufungwa. Kufungwa maanake kushindwa.
Nadhani kwa sasa Jurgen Klopp anapania kuandikisha rekodi nyingine ligi kuu Uingereza kwa kuweza kushinda bila kupoteza mechi yoyote. Ukiangalia mechi hiyo dhidi ya West Ham kidogo ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa na mabao mengi.
Naam.
Ona West Ham walijituma angalau kuweza kupata ushindi, lakini ikawa ndivyo sivyo kidogo. Lakini ukiangalia binafsi nadhani kwamba nchini Uingereza kwa sasa sidhani kama kuna timu ambayo itaweza kuwasimamisha hawa Liverpool. Nadhani kwa sasa nitawapatia taji, wameshatoa taji. Labda kama ni kutoka na matokeo mazuri Anfield ama ugenini dhidi ya Liverpool, nadhani ni sare.
Tofauti iliyopo kati ya Liverpool na timu ya Manchester City ni pointi zaidi ya 20. Unaona kwamba ni kipi Jurgen Klopp ameweza kufanya kweli katika timu ya Liverpool wengine hawajafanya msimu huu?
Ni alama 22 ulizozitaja.
Naam.
Kidogo ukiangalia Liverpool, wajua nataka utafakari hivi. Hii ni klabu ambayo wale wachezaji ambao inatumia kucheza kwenye ligi kuu ndio wale ambao inatumia kucheza kwenye UEFA. Nafikiri hilo kwa asilimia kubwa limewasaidia hii klabu ya Liverpool, maanake unaona kwamba wana ule uzoefu, wanazoeana, unajua kwamba nikimtafuta pale mbele maana yuko pale, nikimtafuta pale kushoto yupo pale Mo Salah na vitu kama vile. Ila nataka kupinga kauli aliyotaja John Makali.
Naam.
Nitakwambia kwamba Liverpool tushampa kikombe lakini hatomaliza unbeaten. Kuna mechi nne ambazo tutampima hapa.
Nani atamfunga?
Mechi zipi?
Nani atamfunga? Kwa hizo nne.
Kuna mechi nne ambazo nataka nimpime huyu Liverpool na akizipita basi nitakuwa nimedhihirisha hilo.
Naam. Naam. Ya kwanza.
Ya kwanza mechi yao baina yao dhidi ya Everton.
Weekend ijayo. Naam.
Haitokuwa rahisi sana.
Naam.
Wakipita pale basi dhidi ya Man City, nakwambia kwamba huyu City hatokubali Liverpool akaweza kumpiga.
Naam.
Na tushaanza kuona, unajua unaambiwa kwamba dalili ya mvua ni mawingu, na tushayaona kutoka hapa kwa West Ham.
Naam.
Manake ile mechi nitakwambia nilitaraji kwamba West Ham wangemahiri, lakini ukiangalia ilikuwa ni mechi nzito.
Fabianski akaachilia. Naam.
Biansic aliyekuwa goalkeeper pale.
Akaachilia nani alikuwa wako upande ule mwingine.
Kwa hivyo kidogo ukiangalia huyu Liverpool basi akipita hizi mechi nne, manake bado pia anaenda kukutana na Arsenal na bado hajamalizana na hawa wa Chelsea.
Naam.
Hivyo basi akipita hizi mechi nne nilizokutajia, basi nitakuwa nimeona kwamba yule ni mwanaume kikamili. Lakini kivyangu nitakwambia bila wasiwasi kwamba
Na matumaini ya kwamba Arsenal atamsimamisha Liverpool kwa msimu huu.
hii ni Arsenal ya Mikel Arteta, na ikumbuke kwamba mwaka 2020 hawajaweza kupoteza mechi
Naam. Naam.
Mechi hata moja.
yoyote.
Na kama Liverpool hawa.
Kwa hivyo
Upande wako unaona kwamba nani anaweza msimamisha huyu Liverpool ama msimu huu amefunja rekodi ya Arsenal? Unajua ni shabiki wa Arsenal anatetea ile rekodi yao.
Kwa kweli, kusema ukweli, kwa kweli inauma zaidi kuangalia shabiki wa Arsenal, na inauma sana kuona timu kama Liverpool ikienda kuvunja rekodi ya timu ya Arsenal.
Na wewe ni shabiki wa Arsenal. Wanafunja rekodi yenu.
Siogope kusema.
Sio kuogopa.
kitu ambacho tunajivunia tu.
Kitu ambacho najivunia.
Eh?
Hatujaweza kushinda vikombe, lakini sasa tukisema tulimaliza unbeaten, sasa hii at least inatupea maroho. Kwangu mimi Liverpool, hizo mechi ambazo mwenzangu amesema, Chelsea, kuna hii mechi ya Everton, kuna hii
Everton, Man City.
Na Man City.
Man City, hizo timu tatu hizo endapo atapita pale, then nitakuwa nimeshawishika kwamba atashinda hii ligi unbeaten.
Naam. Naam. Nitarejea kwako kwa kauli sekunde chache tu kabla tuangazie nini wazo la mwisho, mada ya mwisho. Unaona kwamba Liverpool alipoteza mikononi mwa Atletico Madrid. Pengine anaweza achilia ile Champions League ahakikishe kwamba ameenda msimu huu bila kufungwa na mtu yote. Sababu ligi ni kama ni bingwa mtarajiwa.
Sidhani kama naweza kuachilia, japo ni mechi ngumu.
Naam.
Wajua kurejea pale Anfield mwaka jana waliweza kufanya miujiza dhidi ya Barcelona. Sidhani kama mwaka huu pia Jurgen Klopp anaweza kufanya mambo hayo, lakini cha msingi ni kuangalia kwamba Diego Simeone, huyu mkufunzi wa Atletico de Madrid, ni mkufunzi ambaye anajua kupanga kikosi chake, kuziba sana na mfumo kama Jose Mourinho. Kwa hivyo nadhani kwenda huko hivyo kupata mabao mengi, Liverpool kufunga mabao mengi itakuwa ni tatizo. Kwa hivyo nadhani pia safari yao nadhani asilimia kama 45 hivi nadhani itakuwa imedidimia, inamaanisha kwamba watasalia tu kupigania ligi kuu Uingereza.
Sababu ya muda nitaangazia wafungaji bora. Aubameyang, na imani ya kwamba unafurahia matokeo na mechi yake msimu huu, mabao 17. Unaona kwamba ule Vardy mabao 17. Kuna wachezaji wengi, kuna Marcus Rashford, kuna Tammy Abraham, kuna Wero. Unampigia nani kuweza kutoa ufungaji bora, taji la mfungaji bora msimu huu katika ligi ya Uingereza?
Wajua ukiangalia mahali ambapo ligi imefikia, wajua hapa sasa ndo zile maliza maliza, na sasa wewe ukijituma vizuri basi utakuwa unatawazwa kama mshindi.
Naam.
Kuna vitu ambavyo labda huwa vafanya mfungaji labda wakati kama huu, tuseme jeraha kama alivyopata huyu Marcus Rashford. Kwa hivyo mimi nahisi kwamba okay, kikweli mimi ni Mwarsenali na hilo sifichi. Aubameyang siwezi kuambia kwamba siwezi kumshabikia huyu Aubameyang, lakini Aubameyang na msukuma na mpigia upato, manake asipopata jeraha basi nahisi kwamba akishinda ni sawa, ila kuna wababe hawa ambao wako pale Liverpool, wale ni wanyama, nakwambia ni wanyama wale.
Mbona? Kumshabikia? Naam, naam, naam. Naam.
Hivyo basi
Unapigia nani kupata kuweza kutoa taji?
taji. Kando nataraji kwamba yalofanyika msimu jana yatajirudia, kama si Aubameyang basi namzimia sigara Mo Salah.
Tukuje upande wako.
Mara nyingi kiukweli nitasema kwamba huwa inamwendea mchezaji ambayo kidogo timu ambayo inaenda kubeba ligi, manake tumeona kuna Aguero.
Naam.
Kwa hivyo nitampigia upato Mo Salah kuweza kutoa taji la mfungaji bora.
No, taji.
Naam.
Si Jamie Vardy wa timu ya Leicester?
Vardy kidogo ameanza kudidimia kidogo, mwanzo matokeo yameanza kwa mabaya.
Kweli.
Liverpool wanafunga mabao mengi katika ligi kuu nchini Uingereza.
Kuna Wero.
Wana nafasi nzuri sana.
Na kuna Wero wa Man City?
Man City?
No.
Man City kidogo ukiangalia Pep Guardiola amekuwa anabadilisha wachezaji wake pale, washambuliaji, anamchezesha Jesus, anamweka Aguero.
No. Mbele. Jesus.
Kwa hivyo itakuwa ni vigumu kupata mchezaji mmoja ambaye anaweza funga akashamiri.
Naam, upande wako unapigia nani upande kuweza
Labda tu kwa upande wangu naweza kinzana na wenzangu hapa. Labda nikiongelea huyu Jamie Vardy, mimi kwa maoni yangu naona kwamba ataweza kutoa ile
atatoa taji la mfungaji bora?
taji la mfungaji bora pale Uingereza.
Naam.
Ni kwamba Leicester City wamekuwa wakifanya vizuri, ile msukumo ambayo iko katika ile timu imemsaidia kwenda kusonga hadi fika upeo ambao amefika kwa sasa hivi.
Naam, mtazamaji, nimekuwa na mabingwa watatu hapa. Sikia kwamba ameweza kuweka sawa. Mwingine amesema kwamba Man City itatoa ushindi leo hii katika uwanja wa Bernabeu, na mwingine anasema kwamba mcheza kwao utuzwa, ya kwamba Real Madrid tamurabua timu ya Man City. Ni mtazamo wao wa wengi, mmeweza kutuma ujumbe, lakini sababu ya muda kidogo tulichelewa kuanza, lakini nitaangazia hapo kesho tukiangazia Manchester United wakimkaribisha nyumbani timu ya Club Brugge, Arsenal wakiwa katika uwanja wa Emirates wakimwalika timu ya Olympiacos. Umesikia mwenzangu Nyaribo akisema kwamba anashabikia timu ya Arsenal kufa kupona. Unaona kwamba anasema lazima watue taji moja msimu huu. Hii ni Arsenal ambayo haijafungwa, haijapoteza msimu huu, mwaka huu wa mwaka 2020. Nimekuwa na mwenzangu John Makari ambaye ametuweza kutoka sawa, nimekuwa na Fantas na Nyaribo ambao nawashukuru kwa kuweza kufika. Na shukran kwa mwelekezi wangu na wale wote ambao wameweza kufanikisha hii, na shukran kwako wewe mpenzi mtazamaji kwa kuweza kutazama GBS Morning Sports Extra. Tukutane hapo kesho tukiangazia Europa League na mengine ambayo yataweza kujiri weekend ijao. Kuwa na siku njema. Nimekuwa kwako Kevin Nyariki.
Everywhere GBS.
The youth